Adimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuanza kutulinda toka Januari hadi siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, maana wengi wameondoka, lakini Mungu ameona ni vema sisi tukabaki kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Naomba pia niwashukuru sana wote kwa pamoja kwa kuja hapa siku ya leo ili tuweze kusherekea sikukuu hii ya Mei Mosi kwa pamoja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake mwema na neema yake ambayo ametupatia. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwatakia mwaka mzuri wenye fanaka, wenye baraka nyingi. Lakini niseme Mungu awabariki kwenye kazi mnazozifanya za mikono yenu. Kama ni wateja waongezeke, wale ambao wanafanya kazi Mungu awabariki, mpande madaraja. Lakini wale ambao Mungu afanye muujiza, kama unadaiwa, anayekudai asahau deni lake, lakini yule ambaye anakudai, unayemdai akulipe haraka. Naomba nirudie, yule ambaye unamdai akulipe haraka, lakini yule ambaye anakudai asahau deni lake,
Haki ya Mungu.
ili mambo yaweze kuwa mazuri mwaka 2025.
Yaani hapo bado.
Niseme nisiseme? Kwa kweli ujio wenu umeonyesha namna gani mnatupenda na mnapenda kazi nzuri ambayo imefanyika katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niliona ni vema nishiriki pamoja nanyi katika kupata chakula pamoja na vinywaji pamoja kama ishara ya familia ya Tarime mjini. Kwa hivyo karibuni sana na mjisikie mko nyumbani, kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu wote. Ni mwaka wa uchaguzi. Mliponituma mwaka 2020, mimi sikwenda pale na tumbo langu. Mimi nilienda pale kwa lengo la kuwatumikia wanatarime, na kile ambacho nilikuwa nakipata kama kilivyo nilikuwa nakirejesha kwenu, na nimeshirikiana nyinyi katika mitaa yetu kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika mitaa yetu na katika jimbo letu la Tarime mjini. Na ndio maana ndugu zangu, niliamua kusafiri kwenda nje ili kwenda kutafuta suluhu ya baadhi ya matatizo ambayo yanatukabili katika mji wetu wa Tarime. Na ni furaha yangu sana ninapoenda hospitali nikiona vitanda, nikiona baiskeli, nikiona vifaa tiba ambavyo viko pale vimeandikwa Michael Kembaki, nasema hakika wana Tarime hawakukosea kunichagua. Niwaombe mwaka huu 2025 muuniunge mkono, tuendelee kushirikiana ili tuweze kuendelea kuleta maendeleo katika jimbo letu la Tarime mjini. Kweli si kweli? Mimi ni kijana wenu na mimi nilishasema munindabe mukogoti wa Tarime bamarbe. Na mimi nimejifunza kwamba mkogoti maana yake ni nini. Kweli si kweli? Na ndipo sasa niliposikia habari kwamba kuna mbunge mmoja kutoka nchini Kenya anakuja kunadi mtu hapa, niliona kwamba huyu anatukosea kweli kweli, na kwamba sisi wanatarime hatujui kuona, kana kwamba sisi wanatarime hatuwezi kuwa na uwezo wa kuchagua mpaka tuambiwe na watu ambao hawawezi kufanya siasa.
Halo, halo, sikusikii, mna shida gani?
Kwa hivyo naomba niwashukuru sana.
Wamekuwa wakija hapa Tarime, lakini na sisi tunakuwa tunakwenda mpaka Migori pasipo changamoto yoyote, si ndio jamani? Yale yote ni mahusiano mazuri. Niombe haya mahusiano tuendelee kuyadumisha, lakini wakuu wa wilaya wenzangu ambao tunapakana nao tuna mahusiano mazuri, tunazungumza vizuri na tuko pamoja muda wote. Nimekuwa nikienda kwenye mikutano ya Ujirani Mwema Kenya, na wao wamekuwa wakija huku, hakuna hata mara moja tumedharauliana. Mzee ameongea hapa, mheshimiwa mbunge ameongea, na juzi hata mimi mwenyewe nimemsikia. Si jambo lenye afya sana. Kazi kubwa iliyofanyika Tanzania wote mnaiona, si ndio? Leo tunaona mafanikio makubwa, na mwaka uliopita wa 2024 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa na matumaini makubwa. Mambo mengi yamefanyika kwenye sekta zote, afya, elimu, Miundombinu, na viongozi wetu hawa wamekuwa wakifanya hii kazi kubwa sana kwa ajili ya sisi wananchi wote. Mheshimiwa Rais ameshirikiana vizuri na mbunge wetu Kembaki, wote tumeona. Waheshimiwa madiwani wanafanya kazi kubwa sana, na mimi niwashukuru madiwani kwa utulivu kwenye kata zenu, mmefanya kazi kubwa na washukuruni sana, na hawa ndio viongozi tunaowahitaji. Sasa pamoja na hayo yote mazuri yaliyofanyika, ni waombe wanaTarime, hizi sherehe tuendelee nazo vizuri, lakini tunapoalika watu kama alivyosema mzee wetu hapo, tumwangalie nani tunamwalika, lakini pia unapomwalika mpe maelekezo namna gani aweze kuishi Tanzania. Tuna taratibu zetu, tuna shughuli zetu, tuna siasa zetu. Si vyema sana kiongozi, nasema kiongozi wa nchi nyingine kuja kwenye nchi ya Tanzania na kuingilia siasa za ndani ya nchi. Tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua hatua pale pale, lakini tukaona tuna mahusiano mazuri kama nilivyosema mwanzo. Mtu mmoja asije akatuharibia mahusiano ya nchi zetu, si ndio jamani? Kwa sisi ndani ya serikali tumeshaanza kuchukua hatua za kwetu za ndani ili jambo hili lisirudie tena.
Ni swala ambalo nimelisikia mheshimiwa amelisema, hata mimi juzi nilikuwepo. Mbunge tulimkaribisha, ni wa kwetu, ni mgeni alikuwa, lakini alitamka kitu ambacho mimi hakikunifurahisha. Anasema Tanzania haina katiba. Amani tulionayo Tanzania inaweza ikalingana ni ya Kenya? Nilikosa pa kuongelea, ningempinga. Tanzania ina katiba safi iliyoletwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine mnaifuata, na ndio maana Tanzania inatamaniwa na nchi zingine kutokana na amani.